Katika dimba la Benjamin William Mkapa, dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeangukia pua, ndivyo ninavyoweza kusema, baada ya kufungwa na timu ya taifa ya Morocco bao 1-0. Mchungaji, uko poa?
Mchungaji, ongea ukweli.
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umemsikia kaka anasema
Ongea ukweli.
Nasema niko poa.
uko poa. Bwana, dakika 90 mimi nimezishuhudia katika dimba la Mkapa. Umeziona kama nilivyoziona mimi?
Kwenu.
Umeziona?
Nimeziona dakika 90 sisi tumetolewa kimpira na tumefungwa goli la kimpira. Tumepata chance tumeshindwa kuitumia. Kwa hiyo kwa ujumla leo tumetolewa kama timu zingine ambazo zinatolewa kwenye mashindano. Bahati ilikuwa kwetu. Mara tumepata chance tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata chance wamezitumia, and then wameweza kuscore, wamepata goli moja. Lakini kwa ujumla ni kwamba nafasi tulipata, tumeshindwa kuscore, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, and then na mechi tumeimaliza.
Miongoni mwa wawakilishi katika michuano hii ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Alianza Kenya, safari na mziki, Tanzania akafuata, amebaki mtu mmoja Uganda. Pengine labda tumeingia dosari na gundu kwenye michuano hii kwa msimu huu.
Hapana. Kwanza tujivunie ile robo finali. Kwa sababu kwa mara ya kwanza tuje kufika robo finali. Step ambayo tumeenda nayo ni step ambayo ni kubwa sana kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo tujivunie sisi wa Tanzania kwenda robo finali. Hata katika zile renki tulikuwa 100 na ngapi, lakini leo na hizo tuingia kwenye 80 au 90. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba tumefeli, hatujafeli. Kwenda robo finali si kazi ndogo kwenye mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya leo tumefungwa kimpira.
Mbinu
Ni mbinu za kimpira tu. Na sio kama tulizidiwa sana.
Morocco ametembeza boli.
Wameteuza mata, sisi tumeteuza mpira. Chance waliopata ndio wameitumia, wamescore, wameweza kupata ushindi.
Unadhani Taifa Stars leo mapungufu yalionekana katika idara gani hasa?
Leo mikiangalia ni kwenye steka upande wa ufungaji. Na ndio wale nilikuwa nasema siku ile, hizi mechi bado zilikuwa zinamfaa Kibu Denis. Ndio mechi zake. Kwani Kibu Denis anapata maarufu wapi? Kibu Denis anapata maarufu mechi za Kibu Denis anapata maarufu mechi kama hizi. Mechi za Waarabu ndio Kibu Denis anapata maarufu. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi hii ya leo Kibu Denis alistahili kuwepo. Lakini kutokuwepo kwa Kibu Denis nayo imechangia sana sisi kukosa ushindi siku ya leo.
Unadhani kwa mpaka hapa tulipofika kuna namna yoyote timu ya taifa kuna kitu cha kujifunza?
Tumejifunza kitu kikubwa. Tumejifunza kwanza, kwa mara ya kwanza sisi tumeenda tumeongoza makundi tokea nchi hii iwepo hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Tokea nchi iwepo hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa ujumla sisi wa Tanzania hatua tuliopiga ni kubwa. Tumejifunza kwenye mashindano haya. Na mashindano haya ndio yalikuwa mepesi kuliko mashindano yoyote. Kwa sababu yalikuwa mepesi kwa sababu AFCON wachezaji wote wanatoka Ulaya.
Mashindano haya mchungaji kwanza weka sawa. Mashindano haya yalikuwa mepesi.
Mashindano haya yalikuwa mepesi.
Morocco ametuzidi wapi kama yalikuwa mepesi?
Sikiliza nikwambie, Morocco hii ni wachezaji wa ndani. Morocco hii wachezaji ni wa ndani. Tukisema wachezaji watoke Ulaya, kama umeshindwa AFCON chani, AFCON utaiweza?
Sasa si ndo hawa ambao wanaotokea RS Berkane, ndo hawa wanaotokea FAR Rabat, ndo hawa wanaotokea Wydad Casablanca.
Nisikilize sasa. Morocco wachezaji nusu wote wanatoka Ulaya. Mauritania, Komoro unayoiona Komoro hii. Madagascar unayoiona wachezaji wote wanatoka Ulaya. Kwa hiyo sisi mashindano yetu kwa tumeabudu ilikuwa ni haya ya chani. Lakini alhamdulillah tumefika robo finali, tushukuru Mungu. Lakini mashindano haya ni magumu. Kwa Waarabu ni wazoefu. Hawa kwenda robo finali, nusu finali ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watoto waliopiga hii, tujipongeze. Unasikitika wewe una mpira gani?
Niamini kama ulivyoniaminisha wewe ya kwamba kama timu ya taifa ya Tanzania isipofika katika hatua ya fainali basi kuna mchawi na dosari ametia mkono.
Ile ni kweli. Kwa sababu mechi kama leo ilimhitaji mtu kama Kibu Denis, narudia tena.
Kwa hiyo tuamini kwenye hilo.
Kibu Denis ndio anapata umaarufu kwa kupitia Waarabu miaka yote. Au ni mchezaji gani? Mchezaji ambaye siku zote anaipa maarufu Tanzania, hasa akicheza Simba na Waarabu, ni Kibu Denis. Kibu Denis anaweza kuchukua watu wawili watatu. Amekutupa goli la jioni hapo Kibu Denis. Jioni kabisa.
Dhidi ya Sfaxien.
Watu wametoka wakarudi ndani.
Dhidi ya Sfaxien.
Ya, ndio nakwambia hivi, uzoefu wa Kibu Denis ungebidi tuhitaji. Hata kama alikuwa na matatizo yake, Kibu Denis hii mechi ilibidi wawepo.
Nikimaliza kwa performance ya Yusuf Kagoma, kata kata baba, amekata.
Kazi amefanya kubwa ndio tulipofikia. Na inawezekana asipofanya vile tungefungwa goli zaidi ya zile. Inawezekana asipofanya vile tungefungwa zaidi ya goli zile. Kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru Mungu hii tulichokipata. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Stars.
Maliza kwa maombi ya timu ya taifa, watu wameondoka kinyonge.
Tunashukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tulichokipata. Tunaambia sisi tunashukuru kwa kila jambo. Tunashukuru kwa kila jambo tulichokipata, tunamshukuru Mungu. Mungu aibariki Taifa Star, Mungu awabariki wa Tanzania.
Neno moja kwa mashabiki walioumia katika mchezo huu wa leo.
Ukiumia utakuwa sio mtu wa mpira.
Haya ni matokeo ya mpira kokote. Hata kama ungekuwa wapi unaweza ukashinda ugenini na ukafungwa. Ni matokeo ya mpira. Hatukuzidiwa. Tulipata chance tumeshinda kuscore, wao wamepata chance wamescore, maisha yameendelea.
Eh bwana, shukrani sana.